Jumla ya wana CCM walioomba kugombea kupitia Chama cha Mapinduzi ni wana CCM wazalendo, waaminifu, wanyenyekevu, walio tayari kuchapa kazi sambamba na ndugu John Pombe Joseph Magufuli na safu yake ya uongozi katika chama na serikali ni wana CCM 930,717. Sasa niambie, kuna chama gani cha siasa hapa Tanzania kina wanachama 900,000? Nitajie kimoja, kimoja tu, kimoja. Hichi kimeongea leo, hawa wameongea leo, wana mgogoro wa jina, hawajatambua bado jina lao ni nini. Yaani barabarani wanajiita hivi, kwa msajili wanajiita vile, alafu wakiwaambiwa wagombea wao wamekosa sifa kwa sababu wamejipatia jina, kuna ile wanasema umeweka AKA badala ya kuandika jina lako ulilopewa kwenye kuzaliwa, umeenguliwa, unalalamikia CCM. Unajua vitu hivi ni vizuri watu wakawa wanafahamu. Weka jina lako la kuzaliwa, usiweke AKA. Unanielewa? Sasa kuna chama chenyewe kina AKA kikasahau jina halisi waliopeleka kwa msajili. Wajomba wale na mashangazi wameenguliwa, nongo wanapeleka CCM. Sasa hiki chama kimeongea leo, chama cha ndugu Kabwe, wanasema kwamba CCM wagombea wake sijui wamepoteza sifa kwa sababu ngazi yao ya msingi ni shina. Hebu wafike tu kirafiki, sisi hatuna matatizo na wao, wajifunze kwetu namna gani wanaweza wakajenga chama chao. Sasa leo naomba mnipelekee habari wakaifahamu. Chama chetu kitaasisi kinaanzia ngazi ya tawi, na ni ngazi ya tawi ndio inaweka dhamana ya uchaguzi wa serikali za mtaa. Kwa hiyo hata fomu ya kugombea unapeleka kwenye ngazi ya tawi. Fomu zinakusanywa, zikishakusanywa inaketi kamati ya siasa ya tawi inawajadili wagombea. Lakini kabla ya kamati ya siasa ya tawi inaketi pale secretariat ya tawi ambayo inajumlisha katibu wetu wa chama na makatibu wetu wa jumuiya na mwenezi wa tawi, wanazungumza kama wataalamu. Kwa Chama cha Mapinduzi kimsingi wataalamu wake wanaanzia ngazi ya tawi. Hawa ni wasomi, wengine wana diploma, wengine wana degree, wengine wana vyeti, ni watu wanafanya kazi ya chama ya muda wote ngazi ya tawi kote nchini Tanzania, na tuna matawi zaidi ya 230,000. Wanachakata na kutengeneza wasifu wa kila mgombea. Wakishatengeneza wasifu wa kila mgombea, wanawajadili. Sisi pale tuna kamati yetu ya usalama na maadili ambayo kazi yake ni kuwatizama kwa kina uadilifu wao na kama wana rekodi yoyote mbaya ya jinai na mambo kama hayo. Kisha taarifa hizi zinakuja kwenye kamati ya siasa, zinajadiliwa na kuwekewa mapendekezo. Na kwenye chama chetu mapendekezo yameainishwa bayana kwenye kanuni yetu ya uteuzi wa wagombea. Lakini pia tuna kanuni nyingine ambayo ni kanuni mama, kanuni ya uchaguzi ya chama. Kwa kuna kanuni mbili pale zinahusika. Kanuni hii ya kwenda kwenye vyombo vya dola, lakini pia kanuni za uchaguzi kwenye chama chetu cha Mapinduzi ambayo ndio kanuni mama. Lakini tunaongeza, tunataka watu waaminifu na waadilifu, tunaongeza na kanuni za uongozi na maadili. Kwa hizi kanuni tatu zote zinatumika kuwachakata wagombea ngazi ya tawi. Kwa kwenye ngazi ya tawi pale wanachakatwa, wanawekewa alama. Kule kuna viapo, kule kuna fomu yenyewe. Kama hukujiandikisha unapoteza sifa ya kuwa mgombea. Wenzetu wengi walijua unaingia, na wengine hawakuwa na michakato kabisa, walikaa kimya kwa sababu wamezoea kwamba mgombea wa CCM atakayekuwa hakupata uteuzi basi wanamnyang'anya huyo, wanaenda kumfanya mgombea wake. Tumeshuhudia katika mikoa kadhaa kama mkoa wa Arusha ambao pia mimi ninaulea. Zile kapi zikishaondoka, na watu mara nyingi ni watu wanongo wabishi, kwa sababu kuna mchakato sisi wa kutafuta haki kwenye chama chetu. Ndio ndugu zetu wanasubiri kama fisi kuangalia mkono unarudi nyuma hivi unadondoka chini, alafu wao wakapate wagombea. Hivi tunawezaje kuwa na vyama ambavyo katika chaguzi zote zinategemea wagombea wabovu walioshindwa kwenye Chama cha Mapinduzi ili wakae wagombea wao? Ndugu wanahabari, tunasema haya ili wenzetu wajue kwa nini hawakuwa na mchakato wa ndani. Kwanza hapa sisi tunaitaka serikali, tunataka serikali kupitia kwa msajili wa vyama vya siasa, sheria inamtaka ajiridhishe na mchakato wa kila chama wa ndani wa kupata wagombea wa uchaguzi huu. Sasa si wenzetu.
Mlikuwa na uchaguzi au ndio mlikuwa mnasubiri oili chafu ya chama alafu mkageuze kuwa ndio wagombea? Maana mimi sikusikia mchakato wa chama chochote ule kwenye ngazi ya matawi wa kupata wagombea, lakini nasikia wamewekaweka wagombea hapa na pale wa kuokoteza. Tunawakosea sana Watanzania. Vyama vinapaswa kuwa taasisi imara za umma na ambazo zimejikita katika kuwa makini kwenye kutoa aina ya watu wanaweza kutoa uongozi kwenye nchi yetu. Sasa kuna vyama vimepeleka fomu, na nataka nieleze baadhi ya mambo ambayo ni ya kuhuzunisha sana. Umepeleka fomu, baada ya kupeleka fomu unaambiwa vijiji vina majina yake kwa mujibu wa sheria, na majina ya vijiji yameandikwa kwenye matangazo ya serikali, government notice imeandikwa pale. Unaambiwa wewe unataka kugombea kijiji gani? Anaandika kijiji anavyojua yeye. Yaani kwa mfano, nataka tu nitoe mfano mdogo, ni bahati mbaya kwa sababu ndugu zetu hawa bwana ndio hivyo tena. Tuseme Sinza, kama tumesema mtaa ni Sinza, wewe kwenye kuandika uko na pressure zako, umesha sijui chama chako hakija kuelewa vizuri, una na mchalazo wako unaandika Sinza, yaani zile A za mwisho zinakuwa mbili. Ile sio Sinza tena mjomba, ile ni Sinza. Unatakiwa uandike Sinza A. Wewe kwa haraka haraka unaandika Sinza kwa sababu umeunganisha ile A ambayo inatambulisha mtaa na ile neno A linalomalizikia neno Sinza. Ulitakiwa useme mtaa Sinza A kwa herufi kubwa. Wewe kwa kuvurugwa kwako mwenyewe unasema Sinza. Baba, pale umeliwa, pale umeliwa. Kanuni inasema jaza fomu, kwa sababu hakuna mtaa unaitwa Sinza, kuna mtaa unaitwa Sinza A. Sasa haya mambo kwenye sheria tunasemaga ni vitu vya kiufundi, technicalities. Chama kinatakiwa kiwekeze kwa wagombea wake, wajue mambo haya. Unaomba dhamana kubwa. Kwa mfano kuna chama, na mimi nataka niseme vizuri hapa, serikali chonde chonde, tafadhali, tutaonana wabaya watu wa serikali, kwa sababu tulikubaliana kwenye vyama vya siasa ya kwamba kila chama kiseme ni ngazi gani kitadhamini mgombea. Sisi tunadhamini mgombea ngazi ya tawi, na pale kwenye tawi tuna muhuri. Lakini najua wenzetu watani wa jadi kule chini si hawapo. Sasa kama hampo, simkubali tu, goma lishaisha hili. Tukutane kwenye ubunge, kwenye udiwani, kwenye matawi hampo. Kwa hiyo muhuri wa tawi huna. Kwa hiyo kuna chama kimeshaanza kuomba, nimesikia sikia, kwa sababu sisi tunafuatilia hapo. Tumesikia mnaomba huruma kwamba muhuri wa kitaifa utumike kudhamini watu kwenye ngazi za msingi za matawi. Serikali chonde chonde, mtu akikosea hakuna huruma, kwa sababu sheria iliwekwa na sheria ni msumeno. Anayekwenda kinyume na sheria kwa sababu ya ujinga wake hakuwekeza kwenye elimu, na tusiwaruhusu watu ambao wameshindwa kuwekeza kwenye elimu ya vyama vyao wakatoe uongozi kwa Watanzania. Hilo halikubaliki. Hivi mtu ambaye anashindwa kuandika majina yake matatu tumpe huruma, au sio? Kwamba ni majina tu, majina, chukua tu fomu, alafu unasema huyu muhuri hana. Hivi unaweza kuwa taasisi muhuri huna? Pepo kweli kweli. Unatoka chama gani bwana? Sisi watu wa CDM. CDM. Hakuna chama kinaitwa CDM. Kuna kirefu cha chama. Hakuna chama kimeandikwa CDM. Hii wamefanya leo chama cha Kabwe. Wana majina mawili wale. Wanajiita ACT Wazalendo. Kule wameandika jina la kizungu Alliance sijui nini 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 nini. Wamewaingiza machaka wagombea wao wote buku mbili, wamekosa sifa kwa sababu wameandika chama ambacho hakitambuliki kwenye daftari ya msajili wa vyama vya siasa. Sasa sisi tunahusika vipi CCM wajomba? Kwa sababu sasa hizi kila mtu CCM, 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 CCM. Hivi Mungu tusaidie sisi, nchi hii ni mtihani sana.
Chama kikafanya uamuzi. Tulikaa hapa sekretarieti ya dharura tukasema maeneo ambayo taratibu hazijafuatwa tumefuta uchaguzi. Tena tulisema hadharani ili kila Mtanzania ajue. Mimi nauliza jambo moja, najua kwenye mkutano wa waandishi wa habari mimi msemaji siwezi kuwauliza wanahabari. Chama gani mlisikia wamevurugana angalau hata kidogo? Kipo? Chama gani mliona wana mchakato wa ndani? Kipo? Haya, kwa kukaa kwenyewe hawakai, alafu wanasingizia wamezuiliwa. Sio kweli. Mbona kuna picha nyingi wanakaa kwenye vikutano bwana? Leo kuna kamati kuu inakaa ya chama cha ndugu Mbowe, hakuna tatizo lolote. Alafu unasema kuhusu na jana imekaa Kinondoni, unanielewa? Unajua ni vizuri hivi vitu usiweke hisia ya chama, eh? Uwe unafanya kazi ya weledi. Hawa wanakaa ila ni kisingizio, wanataka kutuchafua nje kwamba sisi tumezuia mikutano. Vyama vyote vinafanya mikutano. Ni Kabwe tu siku moja, sijui yule bwana naye vipi, katembea yuko Arusha eti anakagua miradi. Unakagua miradi we kama nani? Eti oh, nakagua miradi. Unakagua miradi kama nani? Wewe ni mbunge tu na jimbo lako ni Kigoma Ujiji. Kakague Kigoma Ujiji. Waliopewa dhamana ya kutekeleza ilani ni Chama cha Mapinduzi peke yake. Ilani hii ndio inatekelezwa na nchi hii. Anayekagua ilani ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi zote. Hii ni kwa mujibu wa katiba na fungu la 186 linasema hapa. Ngoja, hapana, 177. Wajibu wa CCM hauishii katika kutoa ahadi kwa wananchi kupitia ilani ya uchaguzi na kuzikabidhi serikali zake kwa utekelezaji, bali pia ina wajibu mkubwa wa kufuatilia utekelezaji wa ahadi hizo. Hivyo ni muhimu kwa CCM kuzingatia utaratibu iliyojiwekea wa namna ya kusimamia na kukagua utekelezaji wa ahadi zake kwa wananchi. Bwana Kabwe yuko Arusha anakagua maendeleo. Unajua kuna vitu vingine ni comedy ambazo zimejitosheleza. Nachojaribu kusema ni kwamba hawa wanafanya mikutano ila wana agenda binafsi ya kuichafua nchi yetu kimataifa. Na watu wa kimataifa wanatujua kwa sababu hata sisi ni wa kimataifa na kazi nzuri tunaifanya. Na ndio maana mpaka leo tuna mahusiano mazuri na Benki ya Maendeleo ya Afrika, Jumuiya ya Ulaya, hao wa Marekani wenyewe, hao Waingereza, na pesa nyingi inakuja hapa ya tutatoa kwa maendeleo kwa watu wetu wa Tanzania. Kwa hiyo sisi kuvurugana ni afya. Kuvurugana ni afya. Mwongozo wa chama fungu la 59, huu ni wa mwaka 81. Sasa najua vyama vingine havikuwepo, lakini fungu la 59 inasema suala la kukosoa, kujikosoa na kukosoana lina sura kadhaa. Unanielewa? Yaani ndani ya chama. Kwa mtu kusema huyu amevunja utaratibu ni haki na imeandikwa kwenye nyaraka za chama chetu. Wenzetu hilo hawana. Tukishakosoana, sikiliza mwongozo fungu la 59 unasema, pili, linataka wanachama na hasa viongozi wawe tayari kukosolewa bila kuhamaki na inapobidi kukubali kujirekebisha. Watu wamekosolewa, tumefuta uchaguzi, wamejirekebisha, tunakuwa timu hii moja. Ndio matokeo yake sasa unapata kisulisuli kama hiki ambacho tunasubiri hatima yake tarehe 9.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila.